Good morning watu wangu. Hello Team Cyntah's Corner, hello Team Positivity. Good morning, good afternoon, wherever you're watching me from. If you're new to this channel, please make sure you give this video a thumbs up and make sure you turn on the notification bell so that anytime I get to post a video, YouTube will definitely notify you. Yo, if you're a returning subscriber, thank you so much for always showing me love and support. If you're a new subscriber, welcome and feel at home. This is a home of positivity and good vibes, guys. Yo, let's get to the video of today. Today, let's talk about this girl by the name Pamela Aely. Mnajua that after Baba County aliquit pale kwa Obinna TV, Pamela took over and akareplace Baba County. Let me take you back kidogo. Obinna huko nyuma ile time alipatana na Pamela, alisema that Pamela kuna talent and ameiona, but akipata chance mahali anaweza mfix, he will do so. He will do so. And true to his words, that is what happened. After Baba County alitoka, then Pamela akamreplace and mambo ikasonga. And I think that time, that's ndio ile time negativity ilikuwa imezidi sana. Watu wengi hawakuwa wanakubali this girl, hawakuwa wanataka kukubali that ako and ako na talent. But as time goes by, a lot of people wameanza kuona, yeah, this girl, ako, hey, kuna kakitu. And guys, nilifanya video and nikawaambia wacheni tu kujijazia mambo zenu. Give this girl time. Hata mtoto hawezi pelekwa shule and then kesho ako high school. Lazima tu kuna zile steps, processes, itachukua days, itachukua a lot of time kufika pale mnataka akue. But finally our girl is here. And before tuendelee, hata ako na channel Pamela Aely. Kama hujawahi subscribe, enda usubscribe. By the way, last time nilikuwa pale, alikuwa anapika, is it kuku and what, ugali, kitu kama hiyo. And niliacha akiwa na almost, alikuwa almost 1,000 subscribers. I hope by now ashafika. So let's support her. And pia alikuwa pale kwa, alikuwa anafanyiwa interview na Jackie Ogaga, you know that girl. Very beautiful, very confident girl, very hardworking girl. Mi kitu napendanga tu kazi yake. I love her work. Yeah, I love everything about that girl. Mi napenda tu vile hapendi kujisifu. And I think hiyo ndio line yangu. Mi sipendangi ati juu maybe uko na kitu or maybe uko beautiful nashinda hapo kusema yo yo nini nini nini. Jackie hayuko hivyo, and that is one thing I love about her. I love about her. So walikuwa na Pamela pale anamuuliza maswali and kitu ya kwanza aliulizwa, a describe Obinna, and akasema that Obinna is a very loving and caring boss. Kitu ya kwanza guys, I told you, mtu yoyote atakayepatanana na Obinna kwa industry, lazima Obinna atamshape, lazima Obinna atammold. Na kuna hii word Obinna anashindanga kutumia, na ile time ya demo Facebook pia aliitumia. Alisema that vile demo Facebook aliingia pale January, si hayuko vile alikuwa. Na akasema tena vile tu Pamela ameingia atatoka akiwa the same. And hizo maneno mimi zikanifurahisha sana. So vile huyu msichana aliingia pale, watu hawakuwa wanamtaka nini nini, but kuna time itafika they will fall in love with her, if that is the best word. Me, I just love her. Ni msichana pia anajituma, anafanya kazi yake, na mmesikia kwa interview, mi sikuwa najua that ako na mtoto, a baby boy. So yeye akifeel like anataka ku give up, anakumbuka mtoto and then anaendelea.
And kitu ya kwanza about the comments, amesema that Obinna hushinda kum encourage and kumwambia that asifocus na comments, asifocus with what people are saying about her. Same here, Pamela, do your thing. Usishughulike na chenye watu wanasema. Mind your business. Yeah. Because hapa watu wamelemewa na mzigo zao, wako na mashida wamebeba, but wanataka wewe kukuletea, wakumwagie, na wewe kukubali kumwagika, wao wako sawa, wanafurahia. But ukiwaonyesha hauna time yao, watachoka, wataenda. Yule mtu ako genuine amejitolea kukusupport, atakusupport. Of course hautapendwa na everyone. So kwa hii video, kwa hiyo interview, kulingana na zile maswali alikuwa anasema anaulizwa, inaonekana that Obinna is a very good boss. Kumpea support, kumpea advice. And Obinna amekuwa hivyo. So this is not the first time at tunasikia Obinna ako hivyo. Ni mtu anapendanga kuona pia mtu akimake it in life, akiwa na life ingine poa, akitoka kwa ile maisha ya huko nyuma, at least akuwe na maisha ingine fresh. That is Obinna. Na zile blessings this guy ako nazo ni kutoka kwa wale watu husaidia. So for me, Oga Obinna, receive your flowers and keep doing what you do. Kwa kila video nikiongelelea about Obinna, mia lazima tu nimwambie endelee kufanya chenye tu anafanyia watu, because those are blessings. So watu kamati ya roho chafu hii lazima mtakubali ama you just muondokee. Yeah. So of course na wale watu wa comments mbaya mbaya, amesikia vile Pamela ameulizwa ile comment ashaifeel imemuuma sana mtu kumwambia that ananuka mavi. Surely hujawahi patana na mtu yani na unachukia mtu na hiyo nguvu yote, surely. Enyewe watu huko kwa hii mtandao ni wabaya, but Pamela, usishughulike na mtu ati amesema amesema. Just move on with your life. Watajulianga, atakupendeanga mbele. Okay? That is my advice. And pia Obinna, endelea kufanya vile unafanya. Support Pamela. In the next 3 years atakuwa a different, different lady. Sahi watamtusi, but by kesho atakuwa anampenda. So anyways guys, tell me what you think down in the comment section. Like, share and comment. Let's meet again in our next video.